Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia kwenye simu yako ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania unasikiliza maeneo yapi, yani unatoka nchi gani ambayo unasikiliza taarifa hii. Na mimi baadaye baadaye nitapata time kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka huko sehemu uliko kuhusiana na taarifa zetu kutoka Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi wakiwa wanaelekea kwenye mabadiliko makubwa ya kiuongozi na kiutawala. Tayari kwenye uwanja umeshaanza kuona mabadiliko makubwa sana ambayo yanaweza kutokea ndani ya kikosi cha Young African. Sasa hivi Yanga haimtegemei mchezaji mmoja, na umeweza kulishuhudia hilo hata kwenye michezo hii ya hivi karibuni. Umeweza kuona kuna watu ambao wameweza kuleta jeuri na Yanga imeweza kuwanyoosha, lakini bado ikiendelea kuweza kupata matokeo vyema kabisa na kuweza kufika hatua kubwa ambayo kocha mpya ambaye aliweza kutua ndani ya Young African ameweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya kikosi hicho. Hapa nazungumzia Nasreddine Nabi ameweza kufanya kitu kikubwa cha kuifikisha klabu ya Yanga kwenye nafasi ya fainali kwenye kombe la FA, huku kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, mambo bado hayajaweza kujulikana ni nani ambaye ataweza kumaliza kwenye nafasi ya kwanza. Ikiwa ni Simba basi atashika nafasi ya pili na kwenda klabu bingwa barani Afrika kama Mungu akiweza kutia heri kwa Young African. Sasa unafahamu sakata la Metacha Mnata na klabu yake ya Young African kilichoweza kutokea siku ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo kitendo alichoweza kukifanya Metacha Mnata kwa kuweza kufungwa magoli ambayo yalikuwa akiweza kusababishwa na uzembe wake mwenyewe, na mwisho wa siku mashabiki wakaanza kumpigia kelele za mayowe wakimzomea baada ya mchezo kuweza kukamilika. Lakini Metacha aliweza kufanya kitendo cha utovu wa nidhamu kwa kuweza kuwatukana mashabiki kwa kuweza kuwaonyoshea kidole cha kati, na tafsiri yake ikaweza kutafsiriwa kwamba amewatukana mashabiki, na wakaanza kurusha mawe, makopo na manini kwa Metacha ambako kuweza kutolewa na polisi ndani ya uwanja huo. Sasa maamuzi yakaweza kufanyika siku hiyo hiyo kwenye baada ya kuweza kutokea tukio kama masaa mawili, uongozi wa klabu ya Yanga ukaweza kumsimamisha kwa kitendo chake cha utovu wa nidhamu na alichoweza kukifanya kwa mabosi wake. Hapa nazungumzia mashabiki kwa sababu mabosi ndio mashabiki wenyewe ndio wenye timu. Sasa uongozi ukaomba radhi kwa wanachama na wapenzi na mashabiki, wadau wote wa soka kwa ujumla kwa kitendo hicho cha kuweza kufanya hivyo kwa Metacha. Sasa uongozi ukafikia hatua ya kuweza kumsimamisha mpaka pale kamati ya nidhamu itakapokaa kuweza kufikia maamuzi ya kuweza kuyatoa jinsi kuhusiana na mchezaji huyu ambaye amekuwa akiweza kuleta utovu wa nidhamu mara nyingi ndani ya kikosi cha Young African. Sasa unafahamu Metacha amekuwa na story nyingi sana. Uliweza kusikia kuna kipindi fulani alitaka kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young African baada ya kudaiwa kwamba ameweza kujifungisha na kupigiwa simu na mwenyekiti wa Yanga, tunazungumzia Dr. Mshindo Msolla, na akaweza kuandika waraka mrefu kwenye Instagram yake. Sasa Yanga wao wamefikia maamuzi haya hapa ambao wameweza kusogezea hapa Winner Media, na wamesema kwamba kamati kwamba baada ya kukaa na kujiridhisha na kuona kwamba kijana na nidhamu yake sio nzuri, na ameona kwamba kuelekea kwenye mabadiliko na usajili unaofanyika sasa hivi, Yanga imeweza kufikia maamuzi ya kuweza kumuondosha moja kwa moja Yanga mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo ataenda kutafuta timu nyingine akiweza kuondoka kama mchezaji huru kabisa baada ya kuweza kufikia makubaliano ya yeye kuweza kuvunjiwa mkataba na Kulipwa stahiki zake na mwisho wa siku kuweza kumalizana na Yanga kutokana na Yanga kuweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake, na kocha pia ameweza kuthibitisha kwamba hawezi kumhitaji kipa wa namna hii na kuweza kuomba uongozi kupitia GSM kuweza kushusha kifaa kingine ambacho kitaweza kuchukua nafasi ya Metacha Mnata. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa.